Sikia niachie mahali ambapo sitasikia poa, ama sijasikia ikiwa sawa. Somo tutakuwa refu kidogo, na wacha tu tuangalie leo, huenda tunaweza ipause kama itafikia mahali ambapo utasikia nimeridhika. Namna ya kutafuta kanisa, I think ni volume 5. I think ni volume 5. Namna ya kutafuta kanisa volume 5 ama part 5 hivi, kama sijakosea, kama ni part 5. Na tulipoanza tulisema kwamba katika muktadha huu tunazungumzia kuhusu kanisa la mahali, na I'm sure tulidefine hata kanisa, tukasema kanisa la mahali. Tulipoanza tukasema kwamba ni mkusanyiko, physical gathering. Tukaona kwamba ni physical gathering ya waamini, si katika mkusanyiko katika roho ama katika roho. Na wengine anakuambia kwamba mimi niko nanyi pamoja katika roho. So tukaona kwamba tunapozungumza kuhusu kanisa la mahali, tunaona kwamba ni physical gathering ndio tunazungumzia. Na tukaenda tukapiga hatua hadi pale ambapo tumefikia kwamba tunaangalia baadhi mambo ya msingi. Mambo ya msingi tunapotafuta kanisa la mahali, tukaangalia mambo kadha wa kadha, karibu mambo haikosi kuwa mambo manne ama matatu hivi ambayo tumeangalia so far. Tunaona kwamba jambo la kwanza lazima uangalie hilo kanisa linapa muda gani, linaipea kipaumbele gani, linachukulia uzito gani neno la Mungu. Tunaona kwamba unapotafuta kanisa la mahali lazima kwamba uangalie kuna baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kabisa mtu kuangalia unapotafuta kanisa la mahali. Kwamba jambo la kwanza tukaona kwamba lazima uangalie kama hilo kanisa linapea kipaumbele ama linapea uzito, liko na uzito gani, linachukulia namna gani neno la Mungu. Haleluya. Na tukaona kwamba ile kama alichukulii maanani, yaani unakuta kwamba neno la Mungu linakuja kama by the way katika ile kanisa ambalo unashiriki. Tukasema kwamba hiyo sio kanisa la kushiriki ama la kujiungamanisha nalo. Tukaona jambo lingine kwamba maombi, hilo kanisa linachukuliaje swala la maombi? Maana tukaona kwamba muamini, yani maisha ya muamini ni maisha ya maombi. Tukaona kwamba maombi is prayer is a lifestyle of a believer, of any believer. So tukaona kwamba wakati ambapo unatafuta kanisa la mahali, unafaa kuangalia kwamba wanachukuliaje swala la maombi. Maana in fact kuna watu wengine wanachukulia maombi tu kama tu by the way, ama na watu fulani, na wanaita waombezi, so intercessory team. Lakini tukaona kwamba hilo sio kanisa ambalo unaweza jiungamanisha nalo, maana hautakuwa unatembea katika tembeo halisi wa Mungu, katika mpango wa Mungu. Maana ni kila muamini akomae katika maombi, akue katika maombi, maana ni maisha yake. So tukaona kwamba tuangalie swala la maombi wanachukuliaje. Jambo lingine tukaangalia kuhusu injilisti. Na leo nilisema kwamba tutaendelea kuangalia mambo kadha wa kadha. So tuangalie leo jambo lingine, hilo kanisa, jambo lingine. Si itakuwa number what, lakini vile ambavyo utaandika, lakini uelewe kwamba ni mambo, unasema kwamba mambo muhimu ya kuangalia unapotafuta kanisa la mahali. So tulipigia pale na tukasema kwamba leo tutaangalia kiundani hilo jambo ambalo lilitaja ile siku kwamba hilo kanisa, unapotafuta kanisa, jambo lingine la kuangalia ni kwamba wanachukuliaje neno, ama jambo lingine ni kwamba je, kuna fursa yote inayotolewa kwa kila muamini katika utendaji wa mambo ya Roho? Kuna fursa yoyote? Yaani unafaa uangalie. Hiyo ni jambo lingine muhimu zaidi, kwanza muhimu kabisa na very important when you are looking for a church. Je, nasema je, kuna fursa ama nafasi inayotolewa kwa kila muamini katika utendaji wa mambo ya Roho, katika utendaji. So ni kama kwamba jambo lingine la muhimu la kuangalia ni kwamba unafaa uangalie kama hilo kanisa mambo ya utendaji wa Roho, kazi za Roho. Unajua tutaangalia kiundani unaposema utendaji wa mambo ya Roho. Mambo ya Roho, karama za Roho, zile zinaitwa karama za Roho.
Inaitwa gift of the Spirit. So kuna nafasi yoyote ambayo inatolewa kwa kila mwamini katika utendaji wa mambo ya roho. Na kwa nini nasema kwa kila mwamini? Kwa sababu nakuta kwamba kuna kanisa ambazo zimetenga baadhi ya watu kwamba hao ndio wanafaa kufanya mambo fulani inapokuja katika utendaji wa mambo ya roho. So ndio nikasema kwamba unapotafuta kanisa la kujiungamanisha nalo, la kushirikiana nalo, lazima uangalie kwamba ili kanisa linalolitafuta linapea nafasi, linatoa nafasi kwa kila mwamini to practice the things of spirit. Si kwa baadhi. Yaani linasisitiza kila mwamini kushiriki ama kuwa part of the spiritual things. Hallelujah. Sasa nimesema kwa kila mwamini, maana mwamini yoyote anahitaji kuwa ndani ya utendaji wa mambo ya roho. Hallelujah. Sio baadhi, sio baadhi, sio baadhi ya watu, sio baadhi ya watu, sio kwa wachache, sio kwa wachache ambao wanahitaji kupewa. So nataka tuangalie kiundani kidogo, tuone kwamba nataka tuelewe napozungumza kuhusu mambo ya utendaji wa mambo ya rohoni. Tutaangalia tu kiundani. Utendaji wa mambo ya rohoni unapraktisiwa. Mambo ya rohoni ni kama vile maybe kunena kwa ndimi, kutafsiri ndimi, unabii, kutoa unabii, kufasiri na mambo mengine, ndio anazungumza anaposema kuhusu mambo ya rohoni. Yaani kuna muda unaotolewa kwa muamini kupractice mambo ya rohoni. Yaani kuna fursa inayotolewa. Yaani hiyo ndio najaribu kumaanisha hapa ninaposema hiyo nafasi, hiyo muda. Kuna fursa, kuna muda mahususi. Yaani sio muda yaani si kwamba inakuja kama by the way. Ni muda kabisa umepangwa, umewekwa na umewekwa vizuri kwa ratiba kwamba kila muamini katika kanisa la mahali ana muda, ana fursa, kuna fursa imetolewa, kuna muda umetengwa kwa ajili ya kupractice the things of the spirit. Hallelujah. Huwezi kuwa kwa kanisa la mahali ambapo mambo ya rohoni hayapraktisiwi ama hayapraktisiwi. Kiswahili itaingiaje? Huwezi kuwa kwa kanisa la mahali ambapo mambo ya rohoni hayapraktisiwi ama hayapraktisiwi. Yaani kwa njia fupi hayapewi kipaumbele. Huwezi kuwa kwa kanisa la mahali ambapo mambo ya rohoni hayapraktisiwi ama hayatendewi kazi. Good. Ama yani huwezi kujiungamanisha, huwezi kukaa mahali pale katika hilo kanisa then u expect kupata ufanisi ama kukuwa na ufanisi katika maisha yako ya roho. Hallelujah. Huwezi kuwa mahali pale then you expect any positive matunda yoyote katika maisha yako ya rohoni, kana kwamba hapo mahali ulipo mambo ya rohoni hayafanyiwi kazi, hakuna utendaji wa mambo ya rohoni. So nasema kwamba huwezi, yani haifai kabisa. Hiyo sio hekima, hiyo sio, yani sijui, hiyo sio akili kabisa kuenda kanisa ambapo mambo ya rohoni hayapewi kipaumbele, hayafanyiwi kazi, hakuna utendaji wa mambo ya rohoni. Yani mtakuwa kama sanamu, yani unaenda kama ni kama sanamu iliyokufa. Unajua wewe sanamu, mahali ambapo ni kanisa la mahali ama mahali ambapo ni kanisa kama mahali hapa hatufai, ama hiyo kanisa haifai kuwa kama sanamu, inafaa kuwa inanena. So kama unaenda kanisa ambalo alipei kipaumbele ama alitoi muda kwa mambo ama katika utendaji wa mambo ya rohoni, hiyo unakaa kama sanamu. Unakuwa kama sanamu ambayo haineni, zisizonena. Unajua sanamu haineni, lakini sisi sio sanamu. Kanisa la Mungu sio sanamu. Hao watu wako mahali pale, maana ndio wanalifanya lile kanisa liitwe kanisa. Kuna roho wa Mungu ndani yao, wako na kila kitu ambacho kinafaa kuwa ndani yao katika utendaji wa mambo ya roho. Haleluya. So hamwezi kuwa mahali pale kama sanamu. Maana wakitoa kwa baadhi ya wengine, kuna wengine basi ni sanamu na yetu wamepokea hiyo roho. Haleluya. So huwezi kuwa huwezi jengwa Na kufaidiwa na ndugu pasipokuwa na utendaji wa mambo ya rohoni. Huwezi kujengwa ama kufaidiana na ndugu ama ndugu kwa ndugu pasipokuwa hakuna utendaji wa mambo ya roho katika kanisa unaloshiriki. So ndio tunasisitiza kwamba ili uweze kujengwa, uweze kufaidiwa na wewe ufaidiana na ndugu katika kanisa la mahali, lazima kukue na kupraktisiwa, lazima kukue na utendaji wa mambo ya roho. Sasa nikasema kwamba huwezi jengwa na kufaidiwa ama kufaidiana na ndugu pasipokuwa na utendaji wa mambo ya rohoni. Utakuwa tu wa msaada zaidi, utakuwa tu wa msaada zaidi katika na kufaidiana, utakuwa wa msaada zaidi na katika kufaidiana kwa hilo kanisa wakati ambapo mtakuwa kuna utendaji wa mambo ya rohoni. Hapo ndio tu kutakuwa na msaada na kufaidiana zaidi. Licha ya kuwa unajua katika kanisa unafaa ufaidi mtu na wewe ufaidiwe, ujengwe na wewe ujengane. Haleluya. Yaani utoe fursa ya kujenga wengine, ya kujenga wengine, ya kufaidi wengine katika kanisa la mahali. Lakini the moment that haya mambo ya rohoni hayapewi kipaumbele, hakuna utendaji wa hayo mambo, hamwezi faidiana na ndugu katika kanisa la mahali. Yaani kama hakuna kupractice hayo mambo ya rohoni ama karama za rohoni hizo, huwezi kuwa wa msaada katika kwa ndugu, huwezi kuwa wa msaada kwa ndugu. Haleluya. So haya mambo tunapo ya practice ndio tunakuwa wa msaada na ndio tunafaidiana na ndio tunakuwa na ufanisi katika ushirikiano wetu. Haleluya. Maana wakati ambapo tunafanya haya mambo, nitakujenga, utanijenga, utanifaidi kwa njia moja au nyingine. Wakati ambapo tuna practice haya mambo, tutaangalia kwa undani hata tuyaelewe zaidi. Just laying a foundation. Unajua hii ndio nataka tu tuchambue tu kidogo, huenda tutamalizia kwa hili ama tusonge mbele whichever the way. Lakini nataka upate kitu. Huwezi kukua kiroho kama kanisa unaloshiriki alipei au alitoi fursa ya kupractice mambo ya rohoni. Sema kwamba huwezi kuwa kiroho, huwezi kukua kiroho. Yaani you can't grow spiritual. Huwezi kukua kiroho kama kanisa unaloshiriki alipei au alitoi fursa ya kupractice mambo ya rohoni. Huwezi kukua. Huwezi kukua kiroho. Sasa tuliambiwa kiroho jina ni kispiriti fulani hivi kibaya kibaya sijui. But well, lakini ni jina nzuri, sio jina baya, sio jina baya. Ni ufahamu ulikuwa katika hiyo. So nasema kiroho, usianze ku flashback kwamba tuliambiwa ni mbaya. Sio si mbaya. Huwezi kukua kiroho kama kanisa unaloshiriki alipei au alitoi fursa ku practice mambo ya rohoni. Yaani alitoi fursa ya utendaji. Naposema ku practice, uelewe kwamba nazungumza kuhusu utendaji. Maana when you are practicing, you are doing it. Hallelujah. So naposema ku practice, nasema kwamba huwezi kukua kiroho kama kanisa unalolishiriki alipei au alitoi fursa ku practice mambo ya rohoni ama utendaji wa mambo ya rohoni. Huwezi kukua. Ndio utakuta muamini miaka mingi amekaa, yaani amekuwa ameokoka miaka zaidi ya 10, lakini hata ukimwambia kama ako na Roho Mtakatifu ndani yake hawezi kukwambia. Ako na doubt. Kwa sababu wakati ambapo aliingia ile kanisa hajawahi pewa fursa ya kupractice ya utendaji wa mambo ya rohoni aliyopokea ndani yake. Haleluya. So utakuta mtu amekaa miaka kadha wa kadha, lakini ndani yake hakuna siku utasikia hata amesema kwa ndimi. Hakuna siku utasikia hata ametoa unabii. Hakuna siku utasikia hata yani kuna kitu ametamka kujenga mwenzake. Haleluya. Kwa sababu hiyo fursa na hiyo nafasi haipewi mahali ambapo anashiriki. So atakuwa dormant. Atakuwa dormant katika ukuaji wake wa kiroho. Haleluya. So lazima uangalie vizuri ili kwamba ukue kiroho. Unataka kukua kiroho, Enda kanisa ambayo linatoa fursa na nafasi ya utendaji wa mambo ya roho. Haleluya. Hapo ndio utakuwa kiroho, ndio utajengwa zaidi, ndio utagrow katika roho ili kuweza kujenga wengine. Huwezi kuwa katika mpango wa Mungu kama hayo mambo hayapraktisiwi mahali ambapo unashiriki. Huwezi kuwa katika mpango wa Mungu kama hayo mambo hayapraktisiwi ama hayatendewi kazi mahali ambapo unashiriki. Huwezi kuwa katika mpango wa Mungu kama mambo hayo, mambo gani hayo tumezungumza ya utendaji wa Roho, kama hayapraktisiwi ama hayatendewi kazi mahali ambapo unashiriki. Utakuwa tu kwa mpango wa Mungu wakati ambapo uko mahali kuna utendaji wa mambo ya rohoni. Maana obvious there is no way unaweza kuwa umebeba Mungu ndani yako, umebeba Roho ndani yako, wewe ni makao ya Roho Mtakatifu, then you are dormant. Huwezi kuwa katika mpango wa Mungu. Maana mpango wa Mungu ni kwamba wakati ambapo umeokoka hivyo na umekaliwa na Roho, you need to practice, you need to do, yani kufanyia kazi kile ambacho umepokea katika roho yako ama katika kile ambacho umepokea ndani yako kupitia wokovu uliotolewa. Haleluya. So huwezi kuwa mpango wa Mungu ni kwamba tufanyie kazi kile ambacho tumepokea. Haleluya. Maana tumekwisha kipokea. So haya mambo si kwamba tunang'ang'ana, si kwamba tunayatafuta tafuta, hapana. Si kwamba tunafikiria fikiria, yako ndani yetu. So we need to practice them. Hallelujah. We need to manifest them. So there is no way unaweza kuwa katika mpango wa Mungu mahususi kama haya mambo hayatendewi kazi mahali ambapo unashiriki. Hallelujah. Na kwa ujumla hilo kanisa halitakuwa linatembea katika mtembeo halisi wa Mungu. Haleluya.
Yes.
So huwezi kuwa katika mpango na kusudi la Mungu kama mahali ambapo unashiriki hayo mambo hayatendewi kazi. Hebu angalia kidogo. Naposema mambo ya rohoni, maana nimeongelea sana mambo ya rohoni. Mambo haya ya rohoni ni kusema nini? Maana tunasema tu mambo ya rohoni, mambo ya rohoni. Wengine watashindwa, kwa lazima ni mambo ya rohoni ndio nini? Tunaposema mambo ya rohoni tunaongelea nini? Wewe uliza hiyo swali. Tunaposema mambo ya rohoni, na tunapozungumzia mambo ya rohoni tunaongelea nini? I think we can start from there. Kuangalia unajua ni jambo muhimu zaidi. Maana hata mambo mengine pia si kwamba ni muhimu, lakini hii huenda tutaenda deeper kidogo. Maana tulianzia mbali kwamba hiyo mambo muhimu ya kuangalia. Hebu mtu anisomee First Corinthians 12 1 to 10.
Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa kwanza.
12 1 mpaka 10.
Na basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mstari wa pili, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena.
Mlifanya nini? Mlichukuliwa wakati mlikuwa, hebu rudia, anasema wakati mlikuwa
Mlichukuliwa Sasa mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena.
mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena wakati mlikuwa watu wa mataifa.
Aha.
So leo hii hao watu si watu wa nini? Wa mataifa. Hivyo basi hawachukuliwi kama sanamu zisizonena. Wanahitaji kufanya nini? Kusema. Ndio nilisema kwamba kama ufanye hayo utakuwa kama sanamu. Utaenda kanisa ambalo lisemi utakuwa kama sanamu. Yetu wewe sio sanamu. Haleluya. Anasema kwamba leo hii sisi ama nyinyi, unajua anazungumza na Wakorintho ni waamini, uelewe hivyo usisahau. Maana nawajaribu kuambia, alikuwa anataka waone umuhimu, yani waone importance of doing or practicing the things of the Spirit. Haleluya. So anawaambia kwamba mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa. Mlichukuliwa. Unaona? Sasa mlikuwa kama sanamu zisizonena. Lakini leo hii bado mnataka kukaa hivyo? Hapana. Nyinyi sio kama sasa watu wa mataifa. Nyinyi mmekuwa sanamu zinazoweza kunena, sio sanamu tena, mnaweza nena.
Msikae tu kama sanamu, msikae tu kama michoro tu. Nyinyi ni watu walio hai, nyinyi ni watu walio na Mungu ndani yao. So you need to do something concerning the things of the spirit. Hallelujah. So you, anasema tuendelee.
Anasema mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
Kama walivyoongozwa, maana the moment that waliongozwa hivyo, watu wa mataifa wanaongozwa, maana kile ambacho kuna ndani yao au hakiko na uhai. Roho kama sijui kama ndio ama nini, hawana uhai ndani yao, hawana uzima. Lakini kama uko ndani ya Kristo, Roho aliye ndani yako ako hai. So kama unavyoongozwa na kile ambacho kiko ndani yako, unahitaji kudhihirisha. Haleluya. Kama walivyoongozwa wao, walikaa kama sanamu.
Mstari wa 3, kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Mstari wa 4, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima.
Hizo ndizo karama anazungumzia. Mtu mmoja.
Maana kwa mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo.
Hapo. Yeah. Haleluya. So tueleze karama. Acha tuangalie kidogo, acha tuangalie kidogo. Nasema kwamba ukiangalia hapo Paulo anazungumzia kile ambacho kimejulikana kwa muda mrefu kama karama za Roho ama karama katika Roho, kipawa katika Roho. Sema kwamba ukiangalia hapo hiyo tumesoma hapo, ukiangalia vizuri hapo utaona kwamba Paulo anazungumzia kile ambacho kimejulikana kwa muda. Yaani hawa tumezoea tukiishi tukijua kwamba kimejulikana kama karama za Roho au kama karama katika Roho au kama vipawa katika Roho. Hizo ndizo anazungumzia. Sasa tuende tu kidogo, tuanze kuchambua kidogo, tuone hapo. Maana angalia hapa tumeleta gift, tuangalie. Neno basi ambalo kwa KJV neno basi, hilo neno sema anasema hiyo, anasema aje?
Mstari wa kwanza anasema basi ndugu zangu.
Hiyo neno basi ambalo kwa KJV ni neno now. Kwa KJV anasema now concerning spiritual gifts. Anasema hivyo. So neno basi ambalo kwa KJV, King James Version that is, ni neno now, limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kigiriki nde. Limetafsiriwa kwa neno la Kigiriki nde. Nde tu hivyo tu unasikia ikitamkwa. Te. Limetafsiriwa. Hilo neno basi, aliposema tu basi. Sasa kilugha ya kawaida tunaelewa neno nao ni kama yani kuna vile unaielewa, lakini ni sasa. Yaani unachukulia tu ni sasa. So akisema hivyo ni kama kwamba hawakuwa sasa maybe na hizi karama, so wanafaa kuwa nazo sahihi. Ama zinazo, yani ukichukulia vile tunaelewa katika kawaida zetu ama katika understanding zetu za lugha hizi. Sasa nasema basi neno concerning. So ni neno limetokana na neno ki Greek te. In fact, let me say one thing. Kwa nini tunatumia ama tuna refer kwa the original language? Ni kwamba hii lugha, hii Biblia haikuandikwa na hizi lugha za Kiswahili ama za Kisungu. So ili tujue, tupate kufahamu kwa kabisa kile ambacho walikuwa wanamaanisha wale, lazima sometimes inabidi turudi kwa lugha yao. Kama kuna Mjaluo hapa, Ama Mkisii, lakini ni neno ambalo siwezi lisema. Basi labda siwezi sema kwa sababu ni social media, niko kwa social media, lakini tukikaa chini kuna jambo ambalo, kuna neno ambalo nilisikia the other day la Kiluo. So kikwetu Kimeru, ukienda utaja hilo jina linamaanisha mchanga. Linamaanisha mchanga. Lakini kwao ni kitu tofauti kabisa. Ni kitu tofauti. Very different. So let us assume Biblia iliandikwa na Kijaluo. Nataka kupeana mfano. So tukisema Biblia iliandikwa na Kijaluo, alafu akatumia hilo jina kikwetu, linamaanisha nini? Mchanga. Hii vumbi. Alafu sasa Mmeru anaposoma, maana tumetafsiri tukaandika hilo jina. So Mmeru anaposoma hilo jina anachukulia ni mchanga. Lakini in real sense haiko inamaanisha nini? Mchanga. Lakini Mjaluo akisikia hilo jina, yeye anajua ni nini kinasemwa hapo. So ili tujue kama Mmeru anaposoma hiyo jina anafikiria ni mchanga na ajui, sasa anachukulia maarifa yake ili ajue kile Mjaluo alikuwa amemaanisha pale aliposema hilo jina, anafaa arudi kwa Kijaluo. Sio kama unaelewa. Ili akirudi kwa Kijaluo atapata kujua wao waliposema hili jina hawakumaanisha mchanga, walimaanisha kitu kingine tofauti kabisa na kile ambacho tunazungumzia. The same case na Kisii, hilo hilo jina Kikisii. Nilisikia nao hilo hilo jina kuna vile wanaita kikwetu tena ni kusema mbele. Mbele. Yaani ilikitaja kwetu tunajua anazungumzia mbele. Lakini it's a very different one from kwa Kisii. So that's why tunatumia haya mambo. So anasema neno basi ambalo kwa KJV tumesema ni neno nao limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kigreek nde.
T E H, T for dog.
Linamaanisha ama lilitumika
T E H.
kumaanisha ama kuweza kuintroduce topic mpya. Yaani to introduce topic mpya. Neno ili neno limetumika kuintroduce topic mpya. Yaani ni neno mpya. Yaani ni kuintroduce. He is introducing a new topic. A new topic. So lilitumika ama linatumika kuweza kuintroduce topic mpya. Ni kama unataka kuanza jambo jipya. Anaposema now, kuna mambo alikuwa ni kama kuna topic fulani alikuwa anataka kuanza. Aliposema basi sasa, now, basi sasa kuhusiana na karama za Roho, now concerning the gifts. Unaona? So kuna inamaanisha kwamba anataka kuintroduce topic mpya. So wao Kigiriki ina maana kwamba ni kuintroduce a new topic. Yaani kama unataka kuanza jambo jipya. Alikuwa anaanzisha mada mpya ya kuongelea. Paulo hapa, yani alikuwa anaanzisha mambo mpya. Alikuwa ana initiate jambo mpya. Yaani he was just initiating a new topic to speak about it. So hiyo ndio neno basi. Kuna neno ambalo amesema, sio kama ameandika, amesema kwamba neno ambalo linatumika kuweza kuintroduce topic mpya. Yaani naelezea tu ni kama unataka kuanza jambo jipya. Alikuwa anaanzisha mada mpya ya kuongelea. Yaani it is like alikuwa ana initiate jambo jipya. A new thing. Kuna jambo ile anasema, kuna neno hapa ametumia karama za Roho. Hebu endelea hapo kusoma hiyo. Tuone hiyo neno lingine ili tuelewe. Anasema nataka tu tupate hizi karama za Roho.
Anasema basi ndugu zangu,
Hiyo basi ndugu zangu,
kwa habari ya karama za Roho.
Hapo sasa ni hapo. Kwa habari ya karama za Roho, hilo neno. Hayo mafungu kwa habari ya karama za Roho. Kwa habari ya karama za Roho. Kiingereza inasema ama King James inasema now. Sasa kwa habari ya karama za Roho ambayo ametumia kwa King James concerning.
the gift. Anasema concerning spiritual gift. Hiyo neno, hiyo kifungu pale, concerning the spiritual gift, kwa habari ya karama za Roho. Kwa KJV nimesema ni concerning, ni neno peri, peri kwa Kigiriki, yaani lilitokana na neno la Kigiriki peri, peri, neno peri kwa Kigiriki. Sasa nasema hiyo kifungu au kwa kifungu ka ako hiyo kifungu hicho, nasema kwa habari za karama za Roho, ama kwa habari ya karama za Roho, kwa habari ya karama za Roho, concerning the spiritual gift. Hiyo ni neno peri, limetokana na neno la Kigiriki peri linalomaanisha kuhusiana na, yaani alikuwa linamaanisha, ili neno peri linamaanisha kuhusiana na jambo fulani, yaani kuna mada fulani ambayo anataka kuzungumzia au kuintroduce. Nasema kwamba hilo neno hiyo kifungu kwa habari ya karama za Roho ni neno peri kwa Kigiriki linalomaanisha kuhusiana na jambo fulani, yaani kuna mada fulani ambayo anataka kuzungumzia au kuintroduce. So alisema now concerning the spiritual gift. So alisema now alikuwa anataka kuintroduce another topic ama new topic kuhusiana ama concerning the spiritual gift.
Things.
So kama tunaelewa. So alikuwa anataka kuanzisha hiyo topic ya kuzungumzia. So nimesema hii neno peri, karama za, anasema kwamba kwa habari ya karama za rohoni. Hiyo kifungu anasema ni neno peri kwamba ni kuhusiana na jambo fulani. Yaani ni kama vile ambavyo anataka kuna mada fulani ambayo anataka kuanzisha au anataka kuintroduce. Yaani kuna subject matter. Yaani kuna kitu ambacho anataka kuzungumzia about. Sio kama tunapata. Yaani the subject matter, you want to speak about it. Hiyo kwa habari za. So anaposema kwa habari za ni kuhusiana na nini? Na mambo ya roho. Haleluya. So anazungumzia kuhusu mambo ya roho. Anaposema kwa habari ya karama za roho. Kuna subject matter pale. Yaani kuna jambo au mada anataka kuzungumzia concerning or pertaining to. Yaani concerning or pertaining to au kuhusiana na. Kuhusiana na. Unasema ni kuhusiana na. Anataka kuna kitu anataka kuzungumzia kuhusiana na, pertaining to, respect to. Unaona? Yaani hiyo ndio alikuwa anataka kuintroduce. Kwa hivyo mambo aliyokuwa anataka kuzungumzia ni habari ya yale ambayo alikuwa ametaja hapo mbele. So anaposema concerning ni hayo mambo ametaja hapo chini. Anaposema tulisoma kisema mmoja anapewa siku tafsiri ngine. Sasa hayo mambo ndio anataka sasa kuzungumzia kiundani zaidi. Sio kama unanigeti. Anataka kuzungumzia kiundani zaidi hao watu wayapate na wanafahamu katika undani. So anataka kuwazungumzia mambo aliyotaja. So anaposema concerning the spiritual gift ni neno peri linalomaanisha kuhusiana na jambo fulani. Kuna neno amesema, hebu nisomee, anasema kwa habari ya karama za Roho. Kuna mahali ametumia hilo karama za Roho.
Anasema kwa habari ya karama za Roho,
Hebu nione Kisungu inasema aje?
spiritual gifts.
Spiritual gift ndio hiyo. Oh, nimesema sisi tulikuwa tunaangalia hiyo concerning. So ile neno concerning kama kwa habari ya, sorry, unajua nilishikanisha haya maneno. Ile neno peri Ni ile kifungu kwa habari ya peke yake. Tafadhali kama nili confuse. Yaani ile neno peri ni ile kifungu tu cha ambapo sema kwa habari ya, si hapo tu. Hapo sema kwa habari ya ni neno peri. Tafadhali kama nilikuchanganya hapa, nilishikanisha yote. Kama nilishikanisha mimi niliweka kimakosa. Lakini neno peri ni hilo kafungu kwa habari ya, simple hapo. Hiyo sasa ndio concerning. Sio usiweke kitu kingine, anasema concerning. Hiyo ndio neno peri. Sasa ni kama nilikuwa nimeshikanisha, sijui kama nimeona kuna makosa nimefanya. So anasema kwa habari ya, hapo ni neno peri. Sio kama tunaelewa. Hiyo ndio neno peri. So alafu hizo sasa kuna neno karama sa. Hiyo sasa. Unajua hapo ndio nilikuwa nimeona kama nilikuwa nimechanganya. Anasema concerning, hivyo tu ni neno peri. Unajua nataka kurudia maana nimeona kama nimefanya makosa mahali. Mahali kama nilikuwa nimeshikanisha kwamba ati concerning the spiritual gift nikashikanisha pamoja. Sasa hilo neno peri alihusiana na lile spiritual. Ni ile tu habari ya. So nikasema nataka kuongelea mambo ya hii karama za roho. Hiyo kwa habari ya karama za roho. Lile neno karama. Hayo ndio nataka sasa tupate. Neno karama kwa Kigreek ni neno pneumatikos. Karama. Neno karama.
Spell.
Pneumatikos ni P N E U M A T K O S. P N P4. Na inaitangwa pape ama pot. Sio B, si B for boy, ile P. P for pot. P N E U M A T I K O S. Pneumatikos. Ama inasema aje? Hivyo pneumatikos.
Ukiangalia ya Kiswahili nasema basi ndugu zangu kwa habari ya karama za Roho. Alafu ukiangalia King James anasema now concerning spiritual gifts. So hizo spiritual gifts ndio huko ameita karama za Roho.
Good.
So whereby ukiangalia kwa King James utanotice hiyo jina gifts iko italicized.
Tunaendelea hapo, ndio tunaendelea kufika.
Oh.
Lakini umeshaona.
Aha. So I think hii jina gifts ndio imetafsiriwa karama.
Ndio hiyo.
Alafu hii jina spiritual ndio imetafsiriwa za roho kwa Kiswahili.
Yeah, ndio iko hivyo.
So I think jina pneumatikos ni hapo za roho. Yaani hiyo za roho ndio pneumatikos, alafu hii karama ndio jina yeah
Juu neno gift aliko kwa original. Ni neno italicized.
Hebu enda kwa
iko italicized.
Inaitwa italicized.
tumia nini ya kuangalia
So
spiritual ni
neno karama za roho. Hiyo nimesema hilo kifungu neno karama za roho ndio neno pneumatikos. Ili kwamba hii karama si kwamba kuna, yani kuna hii neno halipo, hii karama, hii gift haiko, yani mambo ni roho, ni concerning to spiritual.
kuna ile uliweka sio hiyo. Hiyo ingine hii ileti vizuri.
Concerning spiritual. So hii ni pneumatikos ni spiritual. Hiyo ndio neno ambalo roho. Sio kama tunageti. Lakini sasa ametumia hivyo, kuna sababu alifanya atumie ule mwandishi atumie hilo neno. So nimesema kwamba hiyo kwa habari ya karama za roho ndio nimesema, yani lile neno karama za roho ndio neno pneumatikos. Yani ili tujue kwamba, lakini tukue in mind kwamba ili neno karama ndio neno gift hapa ambalo liko italicized kwamba liliongezwa katika original alikuwa. Lakini sasa kwa saa hizi wacha tuitumie, tutakuja kuelewa ni alikuwa kwa nini waliweka mahali pale. Ni makosa. Okay. Sio kama ni makosa tutakuja kupata. So I'm sure tuna get. So karama za roho ndio ile neno nimesema pneumatikos kwa Kigreek. So limetokana na maneno mawili ya Kigreek, pneuma na tikos. Pneuma na tikos.
Hiyo neno karama za roho. Na bear in mind, lakini nakuja kuelezea hapo baadaye tunapoendelea. Hilo neno karama, ile neno gift liko italicized kwamba liliongezwa, lakini tutumie likuwa full venye lilivyotumiwa kwa saizi. Karama za roho nimesema ni neno pneumatikos. Kwa nikasema kwamba limetokana kwa maneno mawili ya Kigiriki, pneuma na tikos. Pneuma ni P N E U M A na tikos ni T I K O S. So kimsingi pneuma ni neno ambalo limetumika kuongelea roho. Kimsingi ni neno pneuma, nimesema lili neno limetokana na maneno mawili ya Kigiriki, pneuma na tikos. Kwamba neno pneuma kimsingi ni neno ambalo lilitumika kuongelea roho. Si kama unaelewa. So hiyo neno pneuma linatumika kuongelea roho. Na ndio hata sababu hata ukiangalia hata pale kwa John. Si John 3 akiongea na Yesu akiongea na Nicodemus, anamwambia kilichozaliwa kwa roho ni roho. So kuna hiyo neno likatumika pale. Sio kama unanigeti. So wakati ambapo ile neno pneuma lilikuwa linaongelea roho kimsingi kwa maandiko. Naongelea mahali limetumika kuongelea roho. Limetumika tu kwa vitabu vingine kama Yohana na hata Mwanzo. I think hata Mwanzo kuna mahali anasema roho ya Mungu zui ikatulia. Ama sinasema pale 3 verse 2. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Roho ya Mungu zui ikatulia katika vilindi za maji, kitu kama hicho. So bado lile ni neno pneuma. So limetumika huko. Ni neno ambalo limetumika kuongelea roho kile ambacho hakionekani. Yaani ni neno ambalo kimsingi ni neno ambalo limetumika kuongelea roho ama litumika kuongelea roho kile ambacho hakionekani. Lile neno tikos linamaanisha mambo ya. Yaani lilitumika kumaanisha mambo ya, yani things of. Things of. Neno tikos. Nimesema limetoka na maneno mawili. Ile neno ni matikos, tikos na pneuma. So tikos linamaanisha mambo ya, things of. So pneumatikos ni mambo ya roho. Yaani I think hapo sasa ndio tulikuwa ndio Matthew alizungumzia kwanza akisema ile karama za roho. So ile neno karama, so pneumatikos ni mambo ya roho. Nimesema pale, nimesema pneuma inaongelea roho. Kitu ya kwanza, pneuma. Ni maneno mawili ya Kigiriki, pneumatikos, pneuma na tikos. So nikasema neno pneuma ilitumika kuongelea roho. Alafu nayo hii tikos inatumika kuongelea mambo ya. Sio kama unaelewa. So things of. So therefore neno pneumatikos ama so pneumatikos ni mambo ya roho. Yaani kwa habari ya mambo ya rohoni.
Yes.
Things of the spirit. Si kama iko sawa? Iko sawa sasa?
Manake si neno karama alikuwa
Alikuwa. Yesu neno karama alikuwa. Lakini aliweka tu, yani ni waandishi waliongeza lile neno.
wale wa tafsiri.
Ama wale watafsiri wa maandiko, wale watafsiri. Si kwamba walifanya jambo mbaya, maana I think ili neno, lakini wacha tutakuja hapo, tutafika hapo. So neno pneumatikos ni mambo ya roho, mambo ya roho. Maana nasema hii neno tikos inazungumzia kuhusu things of. Na ina neno pneuma ni spirit. So hapa neno pneumatikos ni mambo ya roho, mambo ya roho, si karama za roho. Yaani si karama za, ni mambo ya roho. Things of spirit. Hallelujah. Sio gift of spirit. Neno gift kwa KJV ambalo ni karama liko italicized. As I said, liko italicized. Bado alikuwa ametangulia kuliona ama kulitaja. Kusema neno gift kwa KJV, King James ametumia gift. Alafu kwa SUV ametumia karama. Neno gift ambalo ni karama kwa SUV liko italicized, lina maana kwamba alikuwa katika original. Naposema katika original ni original language. Sawa? Si original, ni original language.
Pia nafikiria anatumia mambo ya rohoni kwa sababu ni mambo yalikuwa ndani yao. Yaani anaposema mambo, yani inafaa iwe mambo ya rohoni ama spiritual things. Manake ni vitu ambavyo ziko ndani yao tayari.
Asante.
Si as karama kana kwamba ndio wanataka kupokea vitu, yani mambo ya rohoni maana yako tayari.
Good. So anajaribu kuwapea hiyo ili waelewe hayo mambo yaliyo ndani yao, mambo ya roho.
Yes.
Si kwamba ndio nilisema anaposema nao unaweza fikiria sasa anazungumzia hii karama zaidi, sasa ndio wanafaa wasipokee. Ni mambo ya roho. Sasa anataka waelewe kwamba yako ndani yao ama wako nayo.
Yes.
So nikasema kwamba neno gift ambalo kwa Kiswahili ni karama pale niko italicized, lina maana kwamba alikuwa katika original language.
Yes.
Naposema original ni original language, bali liliwekwa na wale watafsiri, yaani liliongezwa, in simple terms, ile neno liliongezwa na wale wafasiri. Kwa nini waliongeza? Ni kuweza kukusaidia wewe kuweza kuelewa vizuri. In fact, waliweka, si kwamba yaani hili ni neno kama kivumishi. Si kama tunasema kwamba kama kuna wale wanaandika, nimesema liliwekwa ili kuweza kukusaidia wewe kuelewa vizuri. Haya mambo. It is not concerning the gift of the Spirit, but it's concerning the spirituals.
Things.
It's not concerning the gift of the Spirit, but it is concerning the spirituals. So lakini waliweka. So ni neno kama I think ni kivumishi wale ambao wanakumbuka kuna mambo ambayo kuna zile mambo unakuta kwamba kuna kielezi, kuna kiwakilishi. Kiwakilishi kinatumika kuwakilisha nomino. So badala utumie nomino, utumie zile unasema yeye. So yeye iko pale kama kiwakilishi kutumia, yani kuwakilisha nomino. So utatumia nomino unapotumia yeye. Si kama kwa sababu so kuna kielezi pia iko pale, kuna kivumishi. So kivumishi I think ndio hii neno waliweka ili kutoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Good. Kielezi inaelezea kitenzi, kivumishi kinaelezea nomino. So hili neno hapa ni kivumishi ambacho kinaelezea nomino ambayo alitumia pale roho. So inaelezea zaidi kuhusu roho, ama ina qualify ile nomino, ina qualify noun. Sijui kama inaingia. So hii inaelezea, waliweka hapa at least ili ielezee zaidi, ili ikusaidie wewe kuelewa. Lakini haikuwa ni wale tu wa tafsiri waliona ni vizuri wakuwekee ili kwamba uweze kuelewa zaidi. So hawakufanya makosa, maana ni neno ambalo la kusaidia wewe kuelewa zaidi. So ni neno kivumishi. So inafaa kuwa, yani hapa si kwamba ni concerning the gift of the Spirit, is it concerning the spirituals, yani kuhusiana mambo ya roho, si karama za roho, ni mambo ya roho. Haleluya, ni mambo ya roho. Ni kwa habari ya mambo ya rohoni na sio kwa habari ya karama za roho. Ni kwa habari ya mambo ya rohoni na sio kwa habari ya karama za roho. So si karama za roho pale, ni mambo ya roho. So hilo neno hapo ndio nikasema kwamba ni kwa habari ya mambo ya roho, ya rohoni na sio kwa habari ya karama za roho. Yes.
Kuna kitu najaribu kupata. Hili neno karama, ukiangalia matumizi yake hata mahali kwingine. Kwa mfano pale anaposema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo hii neno karama ukiangalia matumizi yake inatumika sana sana kuelezea kile ambacho kilifanyika kwetu wakati tuliokoka. Alafu ukifuatilia hapa kwenye Wakorintho, ndio Paulo anawafundisha uhalisia wao katika wokovu, lakini ukisoma huu mstari wa 12 alikuwa anawafundisha kutendea kazi mambo fulani waliopokea katika Roho. Kwa hiyo ukiwa pale karama, unajua uwezo yani uzima wa milele sio kitu unaweza ukafanyia kazi. Hiyo ni kitu umeshapokea.
Lakini kuna uwezo ambao tumepewa kwa Roho ambao tunaufanyia kazi.
Yeah.
So huo uwezo ndio ameita mambo ya Roho.
Roho.
Aha.
Sasa hiyo uwezo, hiyo utendaji. Maana unajua ukumbuke kwamba sijatoka kwa line. I'm in the right way kwamba tunaongelea kuhusu kanisa ambalo unapotafuta kanisa uhakikishe kwamba hilo kanisa linatoa fursa ama muda wa nini? Wa utendaji wa mambo ya nini? Ya Roho. Sio kama unanigeti. So hii uwezo uko pale pale ni katika uwezo wa kutendea kazi mambo yale ambayo tuko nayo, yani tuyadhihirishe. Hiyo ndio nazungumzia hapa. Tumesema kwamba ni mambo sio mambo, si kwa habari ya karama za Roho, bali ni kwa habari ya mambo ya Roho. Lakini hawajakosea by the way kuweka neno karama za rohoni, kwa sababu hilo neno pneumatikos mara mingi hutumika kuweza kuelezea zaidi ile nomino. Sio nimesema ile karama si kwamba ni mbaya, inatumikanga mara mingi kuelezea. So I think ndio wasomi wanaita kivumishi siku za leo. So kivumishi inatoa habari zaidi kuhusu nomino. Yaani ni kama mfano sema mtoto huyu ni mtukutu zaidi. So kile kinaelezea namna hivyo mtoto alivyo ni ile kivumishi mtukutu. Unajua ni kitambo nilisoma mambo sijui. Ni mtundu zaidi, mtundu. So hii neno mtundu I think ndio inaelezea ule namna ule mtoto alivyo. So unaweza, yani unajaribu kuweka ni miaka mingi lakini unaelewa. So kivumishi sasa kinatoa habari zaidi kuhusu nini? Nomino. So pale nomino yule mtoto anaelezewa ni mtoto wa aina gani? Ni mtundu. So ile mtundu inatoa habari zaidi kuhusu ule mtoto. So hii ndio nimesema kwamba limetumika kuelezea ama kutoa habari zaidi kuhusu nomino. So si mbaya. Hawakuweka, hawakukosea. Ni sawa? Kuhusu nani? And to qualify. Na inaweka pale to qualify the proceeding noun. Kuna mahali amesema sitaki mkose kufahamu. Sitaki mkose kufahamu. Na iko verse wapi? Kuna mahali amesema sitaki mkose kufahamu.
Hiyo tu verse 1. Sasa basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu.
Kwa James kama ametumia si ignorance ama
Now concerning spiritual wait, nasema now concerning spiritual gifts, brethren, I would not have you ignorant.
ignorant, ignorant. Hiyo neno ignorant, kufahamu, ambalo neno ignorant kwa KJV ni neno abnoeo, ni neno abnoeo. Ndio na sikulispell vizuri, lakini si kama niliangalia vizuri, labda tukonfirmia hapo. Abnoeo ni neno abnoeo ni H.
H ni H H A alafu G ni A alafu G.
B. Siku unajua nilikuwa na haraka wakati nilikuwa naandika H A.
G alafu kuna N.
Ni
Hebu spell kwa
A G N O A G A G A G G for good.
H good
A G N O E O.
N E O. So abnoeo.
Agnoeo.
Abnoeo. Hiyo ni neno abnoeo. Neno abnoeo. Ni neno abnoeo kwa Kigiriki. Linamaanisha mtu kutokuwa na maarifa au kuwa confused, kuwa katika giza au kuwa uninformed. Abnoeo. Hilo neno sasa, ile ufahamu. Anasema hebu tusomee. Kwa nini anaambia wasiweze kufahamu? Hebu tusome, soma hiyo pasi hiyo. Hiyo imesema kuhusu kufahamu.
Anasema hivi, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu.
Sitaki mkose kufahamu. Sitaki mkue yaani hiyo neno inatumika ni neno abnoeo.
Sometimes nasema kwamba likimaanisha kutokuwa na maarifa. So hataki wasikuwe na maarifa. Hiyo ndio anajaribu kusema. Anaposema sitaki mkose kufahamu, si kwamba yani wasikose kuwa na maarifa. That's why anazungumzia. That's why anasema kuhusu hayo mambo. Si kama unaelewa. Ili wasikose kuwa na maarifa kuyahusu. Wanafaa wawe na maarifa. Maana hili neno anasema anaposema kufahamu. Kwa hivyo maana yake Paulo anazungumza na Wakorintho katika akitaka wasikue wenye ama kwenye giza au wasikue confused kwenye mambo ya roho. Si kama hivyo sawa? Nimesema hili neno linamaanisha kuwa confused ama kutokuwa na ufahamu nini kitu kama hiyo kufahamu. So hapa Paulo anazungumza na wao, anasema, nimesema kwamba kwa hivyo Paulo anazungumza na hawa Wakorintho akitaka wasikue kwenye giza. That's why anazungumza nao kuhusu habari ama kwa habari ya hiyo mambo ya roho, ili wasikose ama wasikue katika giza kuhusu hayo mambo. Sio kama tunaget sasa. Anazungumza nao akitaka wasikue kwenye giza au confused kwenye mambo ya roho. Waelewe kabisa kuhusu hayo mambo ya roho. That's why anazungumza na wao kuhusu hayo mambo. So ndio hataki wakuwe confused kwa haya mambo. Sio kama unanigeti. Hataki wakuwe confused kwa haya mambo yanayohusu mambo ya roho. Kuhusu spiritual things. Yaani wasikuwe katika kuchanganyikiwa kuhusu mambo yanayo wasiweze kuchanganyikiwa kuhusu mambo yanayohusu roho waliompokea. Yaani wasiweze kuchanganyikiwa, wasikuwe katika ile hali ya kuchanganyikiwa kuhusu mambo ya roho waliompokea ama waliompokea. Ni roho waliompokea ama roho waliompokea kusema. Yaani wasio wajinga. Hiyo sasa anazungumzia na wao kuhusu haya mambo ya roho ili wasikuwe wajinga. Unajua kukua mjinga haina maana kwamba unatema mate ama unaenda ukimwaga mwaga mate ama mjinga. Unajua mjinga watu wanaelewa ujinga ni kama sijui vile wanaichukulia, lakini ina maana kwamba ili neno naposema wasio wajinga haina kwamba walikuwa wanatema tema mate ama vitu kama hizo vile unaelewa kuhusu mjinga. Yaani wasikuwe hawana maarifa kuhusu hayo mambo ya roho waliopokea. Haleluya. Juu hata ukiangalia Wakorintho, si kama tutasoma ama utaandika tu, lakini naweza kufika hapo haraka haraka. Wakorintho 7:1. Wakorintho 7:1. Wakorintho wa kwanza, sorry. Najua nimesema Wakorintho tu. 7:1.
Moja anasema hivi: kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke.
Unaona sasa, kwa habari ya mambo yale. Unaona sasa anazungumza kuhusu habari ya mambo yale. So ni mambo tu. Sasa atakuja azungumze hiyo mambo. So ninaposema anasema, nimesema anataka wasikue, yani wakuwe na ufahamu, wakuwe na maarifa kuhusu haya mambo ya roho. Hebu nisomee ni 3:16 hiyo kwa Korintho 3:16 wa kwanza.
Anasema hivi mstari wa 16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Si unaona sasa anataka wajue, amjui ya kuwa hii sasa mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa nini ndani yenu. So anaandikia watu ili wapate kufahamu, wasikuwe wajinga kuhusu kile ambacho wamepokea. Si kama tunaongea. Sasa anaendelea tu, ukiangalia vizuri kuna vile ambavyo alikuwa anataka wafahamu kabisa. Hamjui ya kuwa. So anawaandikia, yani anazungumzia mambo ili wajue, ili wakuwe na ufahamu thabiti, ili wasikuwe na wasiwasi, ili wasikuwe na shaka kwamba wako na nini roho ndani yao. Hamjui ya kuwa mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa haraka tena 6:19.
16.
6, 6, 19. Yaani 6:19, sorry, 6:19.
19 anasema hamjui au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu?
Sasa anajaribu kuwaeleza hawamjui ya kuwa miili yenu ndio ni hekalu. So anajaribu kuwaelezea wajue, wafahamu. Si kama tunangeti. Wafahamu. That's why alikuwa anazungumzia. Maana ukiangalia pale, yes.
Tena tukasema pia hiyo ndio kazi ya nyaraka. Nyaraka ziliandikwa ili waamini wapate kujua.
Good. Wapate maarifa.
So wewe sikutumia nyaraka kuanza kuambia waamini kwamba ni wenye dhambi, wamepungukiwa na nini sijui nini. No.
Ndio hiyo sasa.
Ni kazi yake ni kwa wapate kujua kilicho ndani yao.
Ni kuwapasha maarifa, ni kuwapa maarifa, ni kuwajaza maarifa kwa kile ambacho wamekwisha walipopokea ndani yao.
Kwa kile ambacho wako nacho.
Anawaambia hamjui ya kuwa miili yenu, yaani wafahamu. That's why alikuwa ndio ukiangalia vile tulikuwa tunachambua ile ya 12, tukisema nao anasema ni neno ndiye akiintroduce. Unaona? Tukasema ile neno lingine naye ni concerning, ni neno peri, kuongelea kuhusu, yani kuhusiana na mambo na hiyo jambo. Na tukaendelea. So ndio anajaribu kwa nini anaanza kuongelea? Si kwamba hawakuwa nayo hayo mambo. Anajaribu kuwafahamisha kwamba wako nayo, yani wafahamu, wakuwe na ufahamu, wapate ufahamu madhubuti. Ama mahususi sijui, ama wakuwe na firm understanding. Yani ufahamu sahihi kwamba wako nayo mambo. Hallelujah. That's why anazumia. So ujinga hivyo ilikuwa ni kuhusiana na mambo ya rohoni katika muktadha huu. Alipozungumza kuhusu ujinga pale katika muktadha ule pale, alikuwa anazungumzia kuhusu mambo, yaani ni kuwa na ujinga kuhusu mambo ya rohoni, kwamba unaweza kuwa mjinga uelewi kile ambacho kiko ndani yako. Unaweza kuwa mjinga. That's why utakaa kila wakati ukikomboa nyota kwa sababu ya ujinga, kwamba hauna ufahamu ya kile ambacho kiko ndani ya, kwamba wewe hauna nyota, uko na Kristo. Sasa nyota, mimi sina nyota. I have the Christ in me. I have the Holy Spirit in me. So I don't have the star. Lakini kwa sababu ya ujinga ndio sababu anawaandikia wasianze kufanya hayo mambo. Si kama tunangeti. So ujinga unaweza fanya mtu aishi maisha mabaya kabisa. Yaani unaanza kukomboa mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya ujinga. Zi unatoa limbuko, inaitwa limbuko zi ya first fruit. Sasa unafanya limbuko ya first fruit kwa sababu ya ignorant, ya kutokujua, ya kutokufahamu, ya kutokuwa na ufahamu, ya kukua katika giza. So hata ukisoma hiyo 6:17 pia kuna kitu anasema hapo.
17.
But he that is joined unto the Lord is one spirit. Yaani aliyeungana na Aroni roho moja naye. So yaani hii Paulo alikuwa kabisa anataka watu wafahamu kwamba wao na Kristo ama na Roho wako kimoja. That's why alikuwa anaandika hayo mambo. So kwa nini anawaandikia hapa? Si kwamba tu wakuwe na uelewa ama wajue kwamba wako na hayo mambo. Tuelewe kwamba sio tu kuwa na knowledge concerning the things of the spirit, lakini pia wawe na utendaji katika hayo mambo. Si kwamba tu wakuwe nayo tu ama wakuwe na ile ufahamu kwamba wako nayo. Unajua unaweza kuwa tu na ufahamu, lakini Paulo anataka baada ya wao kujua kwamba wapate ufahamu wako nayo mambo, basi wanahitaji wayatendee kazi. It's not only about to have the knowledge about the things of the spirit that is new. Ni lazima baada ya kujua yatendee kazi ili ukuwe na ufanisi. Yes.
Kwa mfano mwingine ni kwamba ni kama baba ambaye alikuwa na mtoto, so akaacha urithi kwa mtoto. So baba akafa wakati ameacha urithi kwa mtoto. So wakati mtoto anakuwa, mtoto huyo anahitaji kufundishwa kile baba alimrithisha. Maana asipofundishwa ajue, ataishi kama mtu, yani ataishi mjinga mjinga tu, hajui kitu chochote kuhusu kile baba alimrithisha. So lazima afundishwe, na anapofundishwa kwamba babako alikurithisha ABCD, haina maana ajue tu.
Exactly.
Sasa aanze kutumia kile ambacho baba yake amemrithisha.
Amemridhisha.
Aanze kuweka katika matumizi.
Yes.
Yeah.
So licha ya kuwa Paulo anataka Wapate maarifa kuhusu hayo mambo ya roho yaliyo ndani yao ama waliopokea wakati waliokoka. Licha ya kuwa anataka wakuwe na knowledge, sio hiyo tu, bali wakuwe na utendaji wa hayo mambo. Yaani waweze ku practice, wakuwe na wa practice hayo mambo. Waweze kusema kwa ndimi, waweze kubashiri, waweze kutoa unabii, waweze kuona maono. Yaani hayo mambo yote wakishafahamu waweze kuyafanyia kazi. Haleluya. Yaani katika ubora wake, wakuwe katika ubora wake. Yaani waweke katika matumikio mambo ambayo wamepokea. Putting into practice the things that they have received. So wanahitaji waweze alikuwa anataka wakue, waweze kuwa ama yani waweze waweke katika matumikio, waweke katika matumikio mambo ambayo wamepokea. Already they have them. So waweke into practice. Ama they are supposed to put it into practice the things that they have received. Hallelujah. The things that is there in them, inside them. Wanafaa waanze kuya practice, kuyafanyia kazi, kuweka katika matumikio, kuweka katika utendaji wote wa mambo ya rohoni. Yaani waweze kuwa effective katika mambo ya roho. Hallelujah. Waweze kuwa effective katika mambo ya roho. Unaona? Hebu mtu anisomee Luka 1:41. 141, wanaendelea kidogo.
Luka 1:41 anasema hivi. Anasema ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. 42 Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa nasema naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. 43 Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi?
Hebu achia hapo, tuendelee hapo. Tunaweza kwamba nimesema kwa nini nataka tusome hapa, kuna mifano mingi ambapo mambo ya rohoni yalikuwa kwenye matumikio. Mambo ya rohoni, nataka tuone mambo ya rohoni yalikuwa kwenye matumikio na si kwa baadhi. Ndio nataka sasa hapa ukue very much, very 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 sensitive. Si nitakimbiza kidogo sababu ya muda. So ukue very active, very active. Hapa Luka nimesema 1:41. So nataka tuone mifano kwa vitabu vya Matendo ya Mitume, kwa kitabu cha Matendo ya Mitume na vitabu vya Injili, ambapo mambo ya rohoni yalikuwa kwenye matumikio. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kuwaona vile yalikuwa kwenye matumikio. So hapa Elizabeth alijaa roho akasema.
Yes.
Haleluya.
So kujaa roho alisema.
So the moment that unajaa roho unasema.
Kujaa roho ni kusema. Yes.
So result ya kujaa roho ni kusema. Sio kama tunangeti. Nataka tuone vile alitumika. Hapa Elizabeth alijaa roho akasema maneno ya unabii.
Yes.
Alipojaa roho alisema ama alitoa unabii akawa effective. So kuna waamini wengi leo hii licha ya kuwa wamejaa roho ama wako na roho bado they are not effective kwa sababu ya maarifa.
Yaani pia kunaweza kuwa na roho na uchachaa.
Yaani ndio nimesema wako na, nimeruka hiyo jina ya kujaa. Nimesema wako na roho lakini hawako effective.
Yes.
Hawako effective. Maana hata hawajui kama wako na roho. Hiyo ni topic nyingine kuhusu kujaa roho na kuwa na roho. So tukianza kuweka hiyo saa hii italeta complication ama itakuwa na muda zaidi. Unless maybe uangalie kwa mambo ambayo tunasema hata kwa mitandao ya kijamii unaweza pata huko tunapo kujaa roho ni nini? Alafu wakati gani mtu anajaa roho na vitu kama hizo. Sasa nasema hapa Elizabeth alijaa roho akasema maneno ya unabii. Alipojaa roho alisema ama alitoa unabii akawa effective. Wakati wote kujazwa ama kujaa roho inatumika, kuna kusema, yaani kuna matamshi.
The moment that mtu amejaa Roho, lazima aseme. Lazima atamke. Wewe ndio unatamka kama umejaa Roho. Haleluya.
Yes.
Luka 19, 9, 10, 10, 10, 1 to 2. Alafu Luka uende 9, uende 17. 1 2 then uende 7.
Anasema hivi mstari wa kwanza.
Uende 9.
Anasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
9.
Mstari wa 9, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia.
17.
17, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Kuna utendaji wa mambo ya Roho, kuna utendaji wa mambo ya Roho hapa. Kimsingi ni kwamba utendaji wa mambo ya Roho ulikuwa kwenye vitabu vya Injili pia. Hiyo ndio tu nataka tuone. Maana nimesema nataka kwa kukimbisha kidogo. Yaani kimsingi utendaji wa mambo ya Roho ulikuwa kwenye vitabu vya Injili pia. Si tumeona hivyo? Maana hawa ni in fact hawa ni watu walitumwa, wale walitumwa commissioning of the 72. So aliwatumwa wakaanza kudhihirisha yale matendo walipojaa Roho. Haleluya. Walipojaa Roho. Acts 2, 1 to 3. Matendo ya Mitume 2, 1 mpaka 3 kwa haraka kidogo. Tufuatane kidogo na kwa haraka ili tuokoe muda kidogo hapa.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akimwona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
4.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Mstari wa 5 anasema akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Mstari wa 4 imesema aje?
Wa 4 anasema na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Acts. Na yangu inasema hapa sijui kwa Kisungu. They were all filled with, and kuna kitu nataka wote. Sijui kwani yako inasema aje? 2. Sijui ni mstari gani?
Oh.
Wote.
Acts chapter.
And they were, mimi nasema Acts chapter 2 1 ukiendelea.
Oh, sorry. Nilikuwa nasoma 3, sorry.
Nisema Acts chapter 2. Ni 2, ni chapter 2 kuanzia 1.
Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, kama ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kunena.
Ona wote. So kwa hivyo ni kila mtu, ni kila mwamini, si sehemu, si baadhi. Ni kila, anasema wote. Wote walijazwa, yaani walisema. Wote walisema. So in fact ukiwa mahali ambapo kuna practice ama kuna utendaji wa mambo ya rohoni, unafaa ufanye nini? Useme.
Hata si wale watu wengine walishuhudia wakasema, mbona naona wanaongea, huyu anaongea lugha yangu sijui nini.
Good.
Walisikia wakisema.
Walisikia wakisema.
Yeah.
So nataka tuone utendaji wa mambo ya roho. Maana unajua nimesema nataka tuone mfano utendaji wa mambo katika kitabu cha Matendo ya Mitume na Injili. Kwa sababu ya haraka. So tumeona kwamba walipo wote kwa ujumla. Sio kanisani, sio baadhi ya watu wanafaa wakuwe wana utendaji wa mambo ya roho. Ni everybody. Katika kusema kwa ndimi, each and every person in the church is supposed to be speaking in tongues. Na kubashiri na kutoa unabii na hayo mambo yote ya utendaji wa mambo ya roho. Haleluya. So unaona kwamba wote walijazwa, yani walisema. Nisomee 6, Mathayo 6:8, Mathayo 6:8 kwa haraka kidogo. Mathayo 6:8. Mathayo 6:8. 8 6 8 6 8.
Anasema hivi mstari wa 8, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Sorry, si Mathayo tafadhali. Tuko kwa Acts. I'm very sorry. I'm very sorry.
Tuko kwa Matendo ya Mitume tafadhali.
6:8.
I'm sorry. 6:8.
Anasema na Stefano akijaa neema na uwezo.
Sasa hapo ndio nilikuwa nataka na
Anasema na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
So wewe pia ni mtendaji wa miujiza. Uwezo wote wa utendaji uko ndani yako. Wewe pia unaweza tenda miujiza. Muamini wewe, muamini wa kawaida, sio lazima hata ukuwe pastor ama ukuwe zuia apostle ama ukuwe na, unaweza. Maana utendaji wote, uwezo wote wa utendaji uko ndani yako. Roho yuko ndani yako, amekukalia, umembeba Roho. Sasa sema wewe pia ni mtendaji wa miujiza. Uwezo wote wa utendaji uko ndani yako. Haleluya. Utendaji wote uko ndani yako. Hiyo 8:8-4 mpaka 7. Hiyo Matendo pia. Tuko katika Matendo
Anasema hivi mstari wa 4.
mpaka 7.
Anasema lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa.
Unaona sasa pia kuna utendaji. So nasema sio Stefano pekee, yani aliyefanya utendaji ama aliyedhihirisha ile miujiza. Pia wale masemazi. Masemazi ni washirika. Natumia jina washirika wa kawaida walitenda miujiza na maajabu.
Hata Stefano hakuwa kwa ofisi ya mitume, alikuwa
Alikuwa tu mtu wa kawaida tu mahali pale.
mshirika
Sasa najaribu kusema hata wewe pia uko na fursa na uwezo wa kutenda nini? Miujiza.
hata Filipo.
Hata Filipo 9:9, 10, 10 mpaka 17, hiyo utasoma kwa haraka. Maana ni refu kidogo.
Chapter gani?
9, 10 to 17 ya Acts.
Anasema hivi, basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana.
Unaona? Akamwambia katika maono. So kila muamini anaweza ona nini? Maono. Maono mazuri si maono kwamba eti unaona mtu akiwa uchi eti si kwamba ameingia katika usherati ama ameanguka katika usherati na vitu vingine. Ni maono tu katika neno la Mungu sahihi. Huyu ni Anania. Anania in fact alikuwa just a normal believer pale hapo. Lakini tunaona bado kuna utendaji wa mambo ya roho yalidhihirika.
Na Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, akasema ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake.
Unasikia? Akimwekea mikono juu yake. So hata wewe muamini wa kawaida unaweza, unajua hii jambo la kuwekea watu mikono si kwamba ni kwa baadhi ya watu. Kwa kila mtu jameni. As long as you have the Holy Spirit in you. Mtoto wako ni mgonjwa. Umekuja na mtu ni mgonjwa. Umeenda kutembelea mgonjwa na pastor yuko mahali pale. Just put the hand on that person and speak your words of the ya uzima, mambo ya uzima, sema mambo ya uzima. Huyu ni Anania. Ndiye aliombea Paulo. Si ni Paulo, ama si ni Paulo anazungumziwa hapa, tutaona. Ni Paulo aliombea Paulo, ni Anania, mwanafunzi wa kawaida, mshirika wa kawaida. Mtu wa kawaida, muamini wa kawaida. So hili swala la kuweka mikono unafaa uanze ku practice, but the problem is mahali ambapo upo ama mahali ambapo unashiriki hakuna utendaji wa mambo ya roho ili wewe ujue kwamba unaweza tenda. Iko kwa baadhi ya watu, mtumishi pekee, wale ambao ni manabii. Si ile hao ndio, yani wewe uko pale unajua kwamba hao ndio wanafaa wafanye nini? Hayo mambo. Mimi najua kazi yangu tu ni kupanguzanga viti. Nani kakwambia? Ukatumwa na nani? Si mbaya kupanguza. Lakini ni mpango wa Mungu. Good, tuendelee. Nasema aje?
Anasema hivi mstari wa 15, lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyoyatenda wakati anasema vipi? Anasema mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme Na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu. Yeye aliyekutokea katika njia ulioijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu.
Unaweza kuona Anania ni mwanafunzi, aliitwa mwanafunzi na aliweza kutenda miujiza. Yaani unaweza kuona kama maybe unaandika, unaweza kuona Anania ni mwanafunzi, aliitwa mwanafunzi tu na aliweza kutenda miujiza. So kwa hivyo kila mtu anaweza tenda miujiza. Unaweza kuona Anania ni mwanafunzi, aliitwa mwanafunzi na aliitwa mwanafunzi tu na aliweza kutenda miujiza. Kuna watu wanafikiria jambo la kuweka mikono juu ya watu ni la watu fulani au kundi fulani la watu. Kuna watu ambao kuna ile wazo ama ile sio walitoa mawazo wapi ama fikra wapi, lakini katika mafundisho vile ambavyo wamefundishwa. Kuna watu wanafikiria jambo la kuweka mikono juu ya watu ni la watu fulani au kundi fulani la watu. Hapana, kila mwamini anaweza kuweka mikono juu ya watu, yani wagonjwa, hata kama ni wagonjwa watu nini na vitu. Huyu alikuwa ni mwanafunzi tu na aliona maono, alifanya miujiza na kadhalika. The same case to you. Hallelujah. So wakati ambapo unatafuta kanisa la kushiriki, wakati ambapo unatafuta kanisa la kujiungamanisha nalo, la kujicommit, there are things, kuna hii ni baadhi ya mambo ambayo unahitaji kuangalia. Tumeangalia mambo kadha wa kadha. Kwamba wanachukuliaje swala la maombi hilo kanisa. Swala la neno la Mungu lilipewa dakika chache, linakuja kama by the way. Hiyo sio kanisa la kushiriki. Yaani maombi ni ya baadhi ya watu. Kuna wale ambao wanaitwa intercessors, sijui na intercessor na whatever, na waombezi. Wengine wamewekwa kando, wao sio waombezi. Hiyo si kanisa la kujiungamanisha nalo. Yaani uinjilisti na kadhalika. Na sasa tuangalia mambo ya utendaji wa Roho. Haleluya. Kimsingi kabisa walikuwa wamefundishwa kuhusiana na mambo hayo. Hauwezi kuwa na ufanisi katika haya mambo kama haufundishwi. Haleluya. Hauwezi kuwa na ufanisi kwa mambo hayo. Hayo mambo gani? Mambo ya Roho. Kama ufanye nini? Haufundishwi. That's why anasema kwamba the greatest fool in the world. Yule ambaye unasikia akisema kwamba leo hii mimi hakuna mtu anaweza sikia. Hakuna mchungaji anaweza sikia. Si Yesu ni mwalimu zero ni anasema sio kanisa langu ni sio ni roho yangu sio na mwalimu ni Yesu ni mchungaji, roho ni mwalimu.
Yesu ni mchungaji. Mwalimu,
Hiyo ndio the greatest fool in the world. Ni mjinga wa ako na PhD. Kama kuna PhD katika ujinga, huyu ndio mtu kabisa ambaye ni mjinga. Ukisikia mtu akisema mimi siku hizi nakaa tu, mimi hata hakuna mchungaji anaweza sikia, hakuna mtu anaweza sikia. Ukuaji wa mtu umewekwa katika mikono ya watu. Haleluya. Yaani ili ukue. In fact hata hiyo roho unasema wewe ni mwalimu wako ulimsikia kutoka kwa mtu. Kwani ulizaliwa ukiwa unajua roho?
True.
Hata ukiwa kama sasa huyu anajua kuna kitu inaitwa roho. Huyu Fanuel. Sasa atasikia kutoka kwa watu. Alafu sasa anafika mahali anasema mimi saisi. Alafu mtu mwingine ambaye pia ni mjinga, ni mtu hana kanisa. Maana huwezi kuwa na ufanisi kama hauna kanisa la mahali ambapo haya mambo yanafanyiwa kazi. Unaona? Huwezi fanya mambo kiusahihi kama haufundishwi. Huwezi fanya mambo kiusahihi kama haufundishwi. Haleluya. Lazima ufundishwe ili uweze kujua kufanya mambo sahihi. Appropriate. Ufanye mambo in an appropriate way. So lazima ufanye nini? Ufundishwe. Ufundishwe. Huwezi fanya mambo kiusahihi kama haufundishwi ama kama haujafundishwa. So unahitaji kufundishwa ama unahitaji ufundishwe. So huwezi fanya mambo kiusahihi kama haujafundishwa. Sasa unaona kuna sarakasi na visaga kila mahali, especially hizi mijengo. Hizi mijengo zina vituko jamani. Yaani wanafanya sarakasi. Achana hiyo kucha. Ati wewe unaitwa nani? Wewe nani? Hiyo ni sarakasi na visaga. So hawezi kufanya kiusahihi Kama haujafundishwa. Haya mambo yalikuwa ni kawaida kwao kwa sababu walikuwa wamefundishwa na kuzingatia. Haleluya. Haya mambo, mambo gani? Mambo ya rohoni, ya utendaji wa mambo ya roho yalikuwa ni kawaida kwao kwa sababu walikuwa wamefundishwa na kuzingatia. Haleluya. It's not only to know. Si kwamba tu kufundishwa ni lazima ufundishwe alafu unafanya nini? Uzingatie. So haya mambo kwao watu walikuwa tu is just a normal. Yalikuwa tu kawaida kwao kwa sababu walikuwa wameshafundishwa already na walikuwa wameyazingatia. Na walikuwa wameyazingatia. So baada ya kufundishwa lazima uzingatie. Huwezi fundishwa then ukae chemba ukisema Roho atakuja kusema, Roho asemi. Ako ndani yako, ni wewe utamke. Haleluya. Ni wewe practice, ni wewe udhihirishe kile ambacho kiko ndani yako. Haleluya. Paulo pia katika nyaraka zake anaelezea nafasi ama umuhimu wa mambo ya rohoni katika kusanyiko au katika kanisa. Katika nyaraka za Paulo pia anajaribu kuelezea umuhimu. In fact kuna umuhimu katika utendaji wa mambo ya roho katika kanisa la mahali. Haleluya. Kuna umuhimu mkubwa wa mambo ya rohoni. Kuna umuhimu mkubwa, amesema kwamba Paulo pia katika nyaraka zake, Paulo pia katika nyaraka zake, Paulo pia katika nyaraka zake anaelezea nafasi, anaelezea nafasi, anaelezea nafasi ama umuhimu wa mambo ya rohoni. Anaelezea nafasi ama umuhimu wa mambo ya rohoni katika kusanyiko. Anaelezea nafasi ama mambo ama umuhimu wa mambo ya rohoni katika kusanyiko au katika kanisa. Au katika kanisa. Anasema kuna umuhimu mkubwa wa mambo ya rohoni. Kuna umuhimu mkubwa wa mambo ya rohoni. Kristo. Kanisa la kwanza lilitembea katika hayo. Mitume pia walitembea katika hayo. Yaani mambo yote ya rohoni. Sema kwamba kuna umuhimu mkubwa wa mambo ya rohoni ama katika mambo ya rohoni. Kuna umuhimu mkubwa katika mambo ya rohoni. Kanisa la kwanza lilitembea katika hayo, mitume walitembea katika hayo. Yaani hayo magani, mambo yote ya rohoni. Hakuna jambo walibakisha. Hakuna mambo ambayo walibakisha mahali. Biblia inasema huwezi ukawa muamini mtiifu ambaye amelelewa vizuri na ukapuuza mambo ya rohoni. Huwezi ukawa muamini mtiifu. Huwezi ukawa muamini mtiifu. Huwezi ukawa muamini mtiifu ambaye amelelewa vizuri, ambaye amelelewa vizuri na ukapuuza. Yaani ambaye amelelewa vizuri ama amefundishwa vizuri alafu ukapuuza mambo ya rohoni. Huwezi. Yaani utendaji wa mambo ya rohoni huwezi. As long as umelelewa vizuri, as long as umefundishwa vizuri, huwezi ukapuuza mambo ya utendaji wa mambo ya roho. Haleluya. Huwezi. Kile kinafanya watu wapuuze ni kwamba hawajafundishwa. That's the problem. Si kwamba watu wako na shida nyingine. Anaposema na kupungukiwa na ile mahali, kuna mahali alisema, anamaanisha walikuwa na karama za rohoni na kudhihirisha katikati yao. Walikuwa na hizi karama. Kwa hivyo anawaandikia kwenye barua hiyo kuwa anawaandikia kwenye barua hiyo kuhusiana na habari za utendaji wa mambo ya roho. Yaani kuwaelezea zaidi namna ambavyo zilivyo. That's the reason why Paul taught them or spoke about these things of spirit. Hallelujah. That's why alikuwa anawaandikia hayo mambo kuhusiana na habari za utendaji wa mambo ya roho, yaani kuwaeleza zaidi namna ambavyo zilivyo hizo Karama ama namna ambavyo haya mambo yalivyo ndani yao, namna ya kuenenda kwazo katika matendo, katika mtembeo huo. Mtembeo wao alikuwa anataka watembee katika utendaji wa mambo ya nini? Ya Roho, katika mtembeo wao. Kwa sababu ya muda, lakini I'm sure you get something. Unapata kitu. So Paulo kuandika huku kwake kuhusiana na karama za Roho na vipawa hizi za Roho ni kwamba walikuwa wanaenda wako nazo, lakini alikuwa anataka kuwaeleza waelewe, wafahamu zaidi. Si kama tunaelewa, wafahamu zaidi kuhusiana na hayo mambo. Yaani kuweza waelewe, kuwaeleza zaidi namna ambavyo yalivyo hayo mambo ndani yao. Yaani wakuwa katika mtembeo wa hayo, watembea katika hayo. Haleluya. Utembee katika hayo mambo ya roho yaliyo ndani yako. Haleluya. Utembee kama mwana wa Mungu, usitembee kama mtumwa, tembea kama mtu aliye huru. Lakini the problem ni kwamba si wewe problem, ni mafundisho. Si wewe problem, ni doctrines. Si wewe problem, ni mahali ambapo ulipo. Maana the moment that utakuwa mahali ambapo hii mambo hayachukulii maanani. In fact, kuna mahali ambapo unaweza enda ukuta kwamba kama sio mchungaji peke yake anasema kwa ndimi, kama kutaibuka watu wachache hivi, ni wale wanasaidiana yeye, watu wawili watatu, hao ndio wanaweza sema kwa ndimi. Yaani unaona the moment nimesema kwamba wakati wote mtu anajazwa, kuna matamshi, kuna kusema, kuna kusema, kuna kusema. So ni mambo ambayo tutazidi kuangalia kwamba mambo muhimu wakati ambapo mtu anatafuta kanisa la kushiriki, namna ya kutafuta kanisa, namna ya kutafuta kanisa ni mambo ambayo unahitaji kuangalia. Si mjengo, si umaarufu wa mchungaji, si mahali walipo, si sehemu na whatever. Una mambo ambayo unahitaji kuyapa kipaumbele when you are looking for a church to fellowship with. Hallelujah. So mambo ya muhimu kwamba wanapeaje, wanachukuliaje neno la Mungu linakuja kama by the way. Yaani unakuta mambo mengine yanapewa nafasi kabisa kwamba yeye kuna kwaya, yeye kuna sijui, yeye kuna secretary wa vijana atoe matangazo, kuna secretary sijui wa mama, sijui kuna wazee, kuna yaani matangazo peke yake inakula 2 hours. Alafu kwaya inakula 1 hour. Alafu sijui waimbaji wamealikwa kukuja kutumbuiza watu 2 hours. Yaani that's nonsense. Huwezi kanisa ya kushiriki, hauwezi ukakua na ufanisi katika maisha yako ya kiroho the moment that kanisa kama hilo. So unapotafuta kanisa ukuwe mwangalifu, kuna mambo ya kuangalia kwamba neno wanachukuliaje neno, swala la neno, wanachukuliaje issue ya maombi, mambo ya maombi, maombi wanayachukuaje? Yanagongwa dakika 2, sio lazima tuombe, tunaweza enda mambo mengine. Yaani uinjilisti, wanachukuliaje kuhusu uinjilisti? Na hiyo inafanya inazidiwa. Alafu haya sasa jambo ambalo tumekuwa nalo sasa tena kuangalia ni utendaji wa mambo ya Roho. Unakuta wengine wanaambiwa kuna mambo mengine ni ya watu hawa. Kuna wale ambao wamepewa wao ndio kusema kwa ndimi, hao ndio kutafsiri, hao ndio speaking tongues, interpret the tongues and what have you. So wanakuwa katika vikundi. Yaani wewe unafaa useme, alafu mwingine ako pale atafsiri. Wewe huna uwezo wa kutafsiri. That's what they mean. But si hivyo, si hivyo. Ni kila mtu, ni kila muamini katika kanisa anahitaji kufanyia mazoezi ama kufanyia kuwa na utendaji katika mambo ya Roho. So wakati ambapo unaangalia kanisa la mahali, ni mambo muhimu kama hayo ya kuangalia kama yanapewa kipaumbele ama hayapewi kipaumbele. Sema Baba amekubariki sana na nazidi kuendelea. Hiyo ni part 5 kuhusu somo la namna ya kutafuta kanisa, part 5. So tutaendelea na part 6, maybe hata part 7 na whatever mpaka wakati ambapo itaishi. Sijasikia nikiwa nimetosheka kuliachia hapo. Sijasikia kama nimetosheka kabisa kuliachia mahali ama kupost. So huenda taendelea in siku zinaposonga. So niseme Baba amekubariki na kwa sababu ya muda wako na kwa sababu ya kunipa sikio. Basi nikaribishe.